Hilo tukio kweli lilifanyika. Tukio hilo, kuna mama mmoja hapa akili yake ni kama imechange hivi. Kulitokea alipotea pale nyumbani. Alipopotea pale nyumbani, baadaye akarudi, alikuwa na mtoto, akarudi hana mtoto. Aliporudi hana mtoto pale nyumbani, wakamuuliza kwamba mtoto umemwacha wapi? Akasema mtoto nimemwacha kwa baba yake. Basi tulipofuatilia ikabidi sungusungu tuwahitaji kusudi wapulize, kusudi tumtafute huyo mtoto. Sungusungu walipuliza. Walipopuliza watu wakaja wakajaa. Baadaye kwa maelezo kumuulizia, wakasema huyo mtoto amemla. Sasa masuala ya kumla mtoto, tulipoanza kumfuatilia mtoto hatukumpata. Baadaye wale sungusungu walipata fuvu tu kama la kichwa na wakaleta. Baadaye tukaripoti polisi kwamba kuna tukio limetokea. Polisi wakaja. Polisi walipokuja wakafanya mahojiano, baadaye wakaelekea kwenye tukio ambapo alikuwa anasema limetokea, hawakupata. Baadaye wakarudi polisi, ikabidi wamchukue yule mama na lile fuvu wakaenda nalo mjini kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kiumbe hicho ambacho kilisemekana kwamba kimetelekezwa. Tulitafuta kwa bidii zote kila sehemu huku na huku, hatukuweza kufanikisha. Siku ya tatu yake ndipo tulipokuja tukafuatilia tena zaidi, ndo kwenda kuona fuvu la huyo inaposemekana kama ni la huyo binadamu aliyopata matatizo. Nilipata huzuni kubwa sana kwa kitendo kama hicho, na haipaswi tena itokane na kitendo kama hicho, kutokana na kutozingatia haswa ni wazazi, kwa sababu ukishamuelewa mtu kama akili zake ni pungufu, lazima uwe na uangalizi zaidi.
Alitoka mwenye mtoto hapa Nyasoro akaenda kwenye vichaka huko, akaenda akamla mtoto. Alimla siku 2, alikuwa anasema ana njaa.
Tukio limetusikitisha sana sisi wana Mishepo wote, kijiji cha Mishepo tumesikitika sana na tukio hili la Nyasoro. Nyasoro amechanganyikiwa, ana akili yake ni ndogo, sijui ana kifafa, sijui nini, hatujui kabisa. Nyasoro mtoto kweli amepotea, tunasikitika sana, tunaomba mtusaidie.
Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga mnamo tarehe 11 mwezi wa pili 2024 katika kijiji cha Mishapo, kata ya Mwantini, tarafa ya Nindo, wilaya na mkoa wa Shinyanga, binti aliyejulikana kwa jina la Nyasorodi Paul, Msukuma, mkulima, mpagani, alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumuua mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Nazael Kidia mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 7. Ni kwamba huyu mtuhumiwa Nyasorod Paul aliishi nyumba moja na mamake mzazi anaitwa Njile Kashinje pamoja na wadogo zake. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 5 za asubuhi aliondoka akiwa na mtoto wake huyo niliyemtaja na akielekea kusikojulikana. Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 2 za asubuhi mtuhumiwa huyo alirudi nyumbani akiwa hana mtoto. Kwa nini hana mtoto? Alichokisema ni kwamba yeye amemla mtoto wake. Mkuu wa upelelezi wilaya ya Shinyanga alifika kwenye familia hiyo na kuanza uchunguzi wa tukio hilo mara moja. Pia katika mahojiano na askari polisi wapelelezi, mtuhumiwa alisema kwamba alimuua na kumla nyama mtoto huyo katika mbuga za mashamba na kupelekea timu ya askari pamoja na wenzetu wa sungusungu kwenda kutafuta mwili sehemu alikoelekeza. Sehemu alipoelekezwa lilikutwa fuvu la binadamu ambalo lilichukuliwa na kupata sampuli zingine na kufanya kipimo cha DNA ili kutambua je, fuvu lile ni la binadamu au ni binadamu aina gani au ni la kitu gani. Lakini ni fuvu Lenye nasaba na mtuhumiwa ili kuthibitisha hilo. Ofisi ya upelelezi wilaya ya Shinyanga ilipeleka jalada kwa mwanasheria wa serikali, ambapo pia katika upelelezi mtuhumiwa huyu alikwenda kupimwa hospitalini kama je, akili yake iko sawasawa au la. Tunaendelea kufuatilia upelelezi, lakini pia tunaendelea kufuatilia taarifa za vinasaba kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali.